Kajala ametuma ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram na hii inaashiria pengine kuna jambo ambalo Kajala analimaanisha, pengine anarusha jiwe gizani, lakini ningependa nikusomee pia ufahamu ni namna gani ambavyo anamaanisha. Aliweza kuposti picha ya mwanamama mmoja ambaye nadhani huyu ni Lizzo ambaye alishinda tuzo ya Grammy, na katika speech yake Lizzo aliandika kwamba "Just stay true to yourself because I promise you, you'll find people, attract people in your life who believe in you and support you." Manake kuishi maisha yako lakini nakuahidi kwamba utawapata watu ambao watatamani maisha yako, lakini pia watakusapoti, watakuamini. Manake yeye sasa hivi inaonekana Kajala anajipenda kwanza, yani anafanya ile self care ambayo kwa namna moja ama nyingine kutoingia katika mikwaruzano na nini, yeye ana shape maisha yake kwa sasa hivi, lakini pia kuangalia ni namna gani anaweza akarebuild au sio furaha yake kama ilikuwa imepotea. Sasa kwa ujumbe huu inaonekana pengine hahitaji tena kurudi kwa Harmonize. Yani Kajala hapa maana yake akataa kurudi kwa Harmonize. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba sasa hivi ana focus kujipenda yeye sana kuliko kuweza kurudiana na Harmonize, kwa sababu inaonekana kabisa Harmonize hakuwa mtu sahihi kwake kutokana na mambo ambayo yameonekana kwenda nje ya matakwa yake, kwa sababu tunaona kila mtu anaishi kwa mtazamo wake na kila mtu anaishi vile anataka na kila mtu anaamua afanye nini au asifanye kitu gani. Lakini kwa upande wa Kajala inaonekana kurudi Konde Gang inaonekana ni bonge moja la adhabu ambayo yeye mwenyewe binafsi hataki kuface, kwa sababu ni kitu ambacho hahitaji hata kidogo. Labda kuna mambo pengine yameweza kutokea, lakini kiufupi tu ni kwamba Kajala kwa sasa hivi inaonekana amechoshwa na matukio mengi ambayo amekuwa akifanywa na Harmonize. Pengine labda kuna jambo pengine linakuja kutokea, lakini kiufupi tu ni kwamba amechoshwa na mambo ambayo yameonekana kutokea, na hii inasemekana kwamba inaonekana kabisa kwamba Kajala anafanya mambo mengine sasa hivi, lakini pia inaonekana ameshapata mtu pengine labda anaweza akawa ni dokta wa maumivu yake. Pengine anatafuta mtu ambaye kuna namna moja mengine anaweza akawa ni dokta wa maumivu yake ambayo pengine imeweza kutokea, na kuna namna moja ama nyingine inawezekana bado hajampata, lakini inasemekana kwamba yuko mbioni kumpata. Kwa mfano ukitazama kwa makini unaona kabisa kwamba huyu Kajala tunaona aliweza kuelekea kule Dubai. Hawafahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea, lakini kiufupi tu ni kwamba Kajala anajitahidi kuweza kuficha makovu ambayo yameonekana kutokea. Mfano kuweza kukaa mbali na alipokuwa anakaa, pengine kuelekea Dubai, kuweza kufanya vitu ambavyo kuna mmoja mengine vinaweza vikamsaidia pengine kupunguza mawazo. Kwa hiyo manake pengine alipata mawazo makubwa sana, au sio, mawazo makubwa sana, na inaonekana mawazo hayo pengine ni depression. Depression sio nzuri kwa sababu ameweza kupata mawazo ambayo pengine kidonda bado hakijapona. Kwa pengine kidonda kikipona anaweza karudi, kwa sababu tunaona mara ya kwanza aliweza kumsamehe Harmonize, lakini kwa sasa hivi tunaona ameona ni bora aweze kukaa mazima pembeni, kwa sababu hataki kabisa mahusiano ambayo yameonekana kuwa sio na faida kwake, lakini pia inaonekana kabisa kwamba hahitaji tena kurudi kule nyuma ambako tunaona maumivu ambayo kuna namna moja ama nyingine yaliweza kumuumiza sana. Kwa hiyo niishie hapo. Una maoni gani? Pengine unahisi pengine labda Kajala kusema kwamba anajipenda sasa hivi sana kuliko kutegemea kupendwa na mtu. Je, unaona yuko sawa sawa au pengine anatujaribu tu kutulaghai sisi mafans ambao tunafuatilia kwa ukaribu zaidi kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sina mengi kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, lakini comment.